Moja kati ya stori kubwa Afrika ni taarifa kuhusiana na Baltasar Ebang Engonga ambaye ni afisa mkuu wa Guinea ya Ikweta na mkurugenzi mkuu wa wakala wa kitaifa wa uchunguzi wa fedha wa nchi hiyo. Ilo shirika ambalo yeye ni bosi linaitwa ANIF. Sasa huyu jamaa ameingia kwenye trending mara baada ya video 400 kuvuja zikionyesha akifanya ngono na wanawake tofauti tofauti, wakiwemo wake za watu ambao ni viongozi wakubwa tu serikalini. Wasafi Media tupo na hii story na tunakuletea update juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini huyu Baltasar Ebang Engonga ilikuwaje mpaka hizi video zikavuja? Naitwa Kelvin Raphael Zungu. Huyu jamaa yupo katikati ya kashfa kubwa inayohusisha video za utupu, zingine zikiwa na watu mashuhuri na wake wa maafisa, kulingana na ripoti ya vyombo vya habari kutoka Guinea Ikweta ama Equatorial Guinea. Video hizo zinaripotiwa kufichuliwa wakati akifanyiwa uchunguzi wa ulaghai, ambazo zimezua hasira na maonyo ya kinidhamu kutoka kwa uongozi wa taifa. Maafisa wachunguzi waligundua zaidi ya video 400 za utupu zinazodaiwa kumwonyesha Engonga akiwa na wanawake mbalimbali. Miongoni mwa wanawake hao wako wanawake wa viongozi mbalimbali wa serikali, lakini waligundua hiyo mara baada ya kupekua nyumba kama sehemu ya uchunguzi, na yeye alikuwa na kashfa, kwa hiyo ikabidi wapekue nyumba yake ili kuweza kufahamu. Ndipo ambapo alikutana na kanda yenye hizo video ambazo ziliripotiwa sasa wakati wa uchunguzi wa ulaghai. Kingine ambacho inabidi ufahamu, nimekuambia hizo video zina wanawake mbalimbali wakiwemo jamaa wa watu wa serikali, dada wa rais, wake za maafisa wa juu wa jeshi akiwemo mke wa mlinzi mkuu wa rais, lakini pia yuko mke wa mkurugenzi mkuu wa polisi na wake wa mawaziri 20 ni miongoni mwa wanawake ambao wanaonekana kwenye hiyo video. Hayo ni matukio ambayo yalirekodiwa pia kwa idhini yao wanawake wote, sio kwamba walirekodiwa kwa siri, la hasha, walikubali wenyewe kwa mujibu wa taarifa. Fikiria dada wa rais, mke wa mkurugenzi mkuu wa polisi na wake wa mawaziri 20, lakini pia wake wa maafisa mbalimbali wa jeshi akiwemo mke wa mlinzi mkuu wa rais. Na hayo matukio yaliripotiwa kurekodiwa katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ofisini kwake, hoteli, pamoja na maeneo ya vyoo, yani misalani. Hatari sana. Engonga ana umri wa miaka 54 na jukumu lake katika ofisi ambayo anafanyia kazi inayoitwa ANIF ni kusimamia uchunguzi wa kifedha na kuongoza juhudi za kukabiliana na ufisadi. Sasa anakabiliwa na uwezekano wa kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Huyu jamaa ni mtoto wa rais wa Jumuiya ya Kiuchumi wa Fedha ya Afrika ya Kati CEMAS. Unaweza kusema kwao wamebobea kwenye masuala ya fedha. Kwa upande wa familia, ameoa na ana watoto 6 na kazi yake ni kama afisa wa serikali. Inaweza kuwa katika mkazo mkubwa wakati wa uongozi wa Guinea Ikweta unatazamia kudhibiti kudorora kwa kashfa hiyo, huku kukiwa na ikienea katika mitandao ya kijamii. Wamekuwa wakifanya juhudi za makusudi kashfa isienee, lakini ndio hivyo, ipo worldwide. Na taarifa nyingine ni kwamba mwanamke mmoja kati ya wale ambao walikuwepo sasa kwenye hizo video, inaelezwa kwamba amejiua mara baada ya kuona video yake ikiwa na trend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia taarifa nyingine zinaeleza wanawake wote ambao wameonekana kwenye hizo video ambao wanafanya kazi kwenye ofisi za serikali wamesimamishwa kazi. Hicho ndicho ambacho tunachokifahamu kutokea hivi sasa juu ya trending story inayomhusu afisa huyo wa serikali ambaye video zake 400 zimevuja akiwa na wanawake tofauti tofauti, akiwemo dada wa rais, mke wa mkurugenzi mkuu wa polisi, wake wa mawaziri 20 na wake wa maafisa mbalimbali wa kijeshi. Hii ni Wasafi Media, mimi ni Kelvin Raphael Zungu.